Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wa Waislamu nchini Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa mkoa uliopanuka katika Bujumbura, Mheshimiwa Naibu Kadhi, waheshimiwa viongozi wa maimamu, viongozi wa misikiti, kutokana na muda ambapo umetuacha kidogo, nitapenda kila jina na cheo limfikie yule mwenye cheo chake ili tuokoe muda, kwa sababu naona viongozi ni wengi mashallah, alhamdulillah. Na napenda tu kila kiongozi kwa jina lake ajisikie kwamba ametajwa ili tuchukue muda na kuweza kuokoa muda. Kwa hiyo sawa na kufika kwenu Buyenzi hapa, kwa kweli ni kitu kikubwa. Buyenzi mmeivika heshima, tutakuoneni sawa na heshima zenu. Kwa lolote, aidha chochote mtakachokiona seuze tumekwenda kinyume na heshima zenu, sawa na ubinadamu, mwanadamu akamiliki, alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Jambo hilo mtakaloliona visivyo, tunatakia radhi tukisema tusameheke. Jambo la kufuatia, tutamkaribisha tu kiongozi wa Mukaza ili inshallah aje achukue japo dakika kadhaa katika mazungumzo kwa siku ya leo ndani ya sale hii. Yatafadhal mashkur.
Mheshimiwa Mufti wa nchini Burundi, Mheshimiwa Kadhi nchini Burundi na Mheshimiwa Naibu Mufti Burundi, Mheshimiwa Amir Provincial Bujumbura Pana, Mheshimiwa kiongozi wa misikiti nchini Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa maimamu Bujumbura Pana, waheshimiwa waarifiwa, kila mmoja kwa cheo chake ambacho aliozawadiwa na Allah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na kwa niaba ya kiongozi au amir wa Mukaza ambaye alipata dharura ya kufiwa na baba yake mkwe na mtihani wa kumuuguza baba yake mzazi, ndio tukachukua nafasi yake hii. Mimi nimechukua nafasi yake mimi kama sekretari wa komini Mukaza, ndio maana nimechukua nafasi yake hii. Mheshimiwa Mufti, tuna furaha kubwa kukupokeeni katika komini yetu hii Mukaza. Tunafarajika sana kukupokeeni na kukufikishieni ripoti ya harakati au majukumu mliotupa, namna tunavyo yapeleka insha Allah. Mheshimiwa Mufti, katika harakati ambazo tuko nazo kwa sasa ambazo ni za kuhamasisha Waislamu kwa sababu ya jengo letu la ofisi kuu ambayo iko hapa katika mji wetu wa Bujumbura na hasatan katika komini yetu hii ya Mukaza, tumejitahidi kufanya mikutano tofauti, ikiwepo mikutano na maimamu na mashehe wa misikiti ambao na kamati za maimamu ambao waliochaguliwa katika kila misikiti na baadhi ya mashirika ambayo yanapatikana katika mji wetu huyu wa Mukaza. Alhamdulillah, tumejitahidi kuongea nao na kupokea fikra zao tofauti, na alhamdulillah harakati za kukusanya michango ya elfu elfu kwa kila Muislamu mmoja alhamdulillah zimeanza mwezi wa 8. Alhamdulillah zinaanza na zinaendelea vizuri insha Allah. Mikutano kuliko gisi tulivyokuwa tumefanya mwanzo huko. Ama katika harakati ambazo tulizojaliwa kuzifanya baada ya kupitia misikiti, juu tuna harakati mbili katika ukusanyaji wa hiyo michango yetu. Kuna harakati za michango ya miezi, yani elfu elfu kwa siku kwa kila msikiti, 30,000 kwa mwezi. Na alhamdulillah wanajitahidi kuchangia, isipokuwa kitu kinachohitajika sana ni sensibilisation. Tuligundua kwamba waumini wao hawana matatizo yote yale kujitolea, isipokuwa inabidi wahamasishwe zaidi na mashehe na maimamu sehemu zozote ambazo watakuwa wako katika harakati zao za dawa inshallah. Miongoni mwa matatizo ambayo tuliyoyapata katika uhamasishaji huyo ni kwamba katika misikiti 33 ambayo tunaiongoza hapa Mukaza, misikiti 15 ndio ambayo iko active, yenye ndio yenyewe iko active sana, inajitahidi kushirikiana na sisi katika harakati zetu zote, na ingine ingaliki inajikokota kokota. Ila jambo letu tuko tunalifanyia kazi kwenye mwezi wa 9 inshallah, misikiti yote hii ambayo bado inajikokota tuweze kuongea nao na kuhamasisha na waelewa kwamba hili jambo sio jambo la mtu binafsi, bali ni jambo la jamii, na ili jamii isonge mbele inabidi inaanzia kwako, kwa wewe imamu, wewe shehe, wewe kiongozi. Ukielewa, ukibadilika ndio utaweza kubadilisha. Lakini tatizo kubwa ni kwamba tumegundua watu wengi bado wanasita kwa kutizama mabadiliko ambayo yatatokea kwa wengine, wanajisahau ya kwamba wao ndio wanatakiwa waanze kuleta hayo mabadiliko kwa kushirikiana na uongozi inshallah. Na kingine, na jambo kubwa ni hilo, hatutakuwa na mambo mengi Tutazungumza mengi kwa sababu tuna shauku kubwa ya kusikia yale ambayo viongozi wetu mliotutayarishia inshallah. Na kubwa zaidi kitu ambacho sisi tutaomba, jambo kubwa ambalo tutaomba katika uongozi, tunaomba uongozi kutusapoti na kutuelekeza pale ambapo tutakapokuwa tumekwama au pale ambapo tutakapokuwa na uzito inshallah. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi, tutaacha nafasi programu ziendelee. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jambo kufuatia tutamwomba mheshimiwa kiongozi provincial ili aichukue nafasi japo kwa dakika kadhaa na yeye aweze kuzungumza inshallah. Tuna mategemeo makubwa kwamba kichwani mwake kumejengeka vizuri, hawezi kukosa machache ya kuweza kutuzungumza. Falyatafadhal mashkura.